Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii nina mambo machache tu ya kuzungumza kwa wale wote wenye YouTube channel. Kuna makosa ya kuepuka. Kwanza kabisa, kosa la kwanza ni kurekodi kazi zako huku mziki wa labda mziki wa mtu fulani au mwanamuziki fulani unalia. Yaani manake ni kosa kurekodi video zako huku kuna background au muziki uko unalia pembeni, kwa sababu YouTube channel ikiusikia wimbo ule itakudai kwamba itakudai kwamba umeiba kazi ya mtu fulani. Kwa hiyo ile video yako yote italiwa. Aha, watakwambia, watakupatia adhabu moja inayoitwa strike kwamba umemuibia huyo msanii hata kama hukuintend. Kwa hiyo muziki unaweza kuwa unapiga kwa jirani, wewe una rekodi ule muziki ukiingia tu kwenye video ile, na utakapo upload au kupeleka video ile, basi YouTube channel itagundua kabisa kwamba kuna muziki unalia wa mtu fulani. Kwa hiyo watakuhesabu kama ni mwizi na channel itapewa kosa, itapewa adhabu moja inaitwa strike. Na ikishapewa adhabu hiyo moja, zikifika mbili tatu, basi wataifunga channel yako hiyo. Hiyo ni moja, na video ile wataifuta, wanaiondoa. Kosa jingine ambalo wengi wana YouTube wanafanya ni kuchukua mavideo ambayo wanayaona kwenye WhatsApp au Facebook. Sawa, inaweza kuwa ni video nzuri na ukiichukua itakupatia viewers wengi unavyofikiria, lakini hatari sana. Unaweza kukuta watu wameidownload na hivi tayari inamiliki. Kwa hiyo utakapo upload itakuharibia kazi zako. Lakini pia kuna vitu kama habari zote, ukitaka kurusha habari za magonjwa mbalimbali ya wakati fulani wanaziblock zile video na wanakupatia adhabu mojawapo. Kosa jingine la watu wa YouTube ni wanaofanya YouTube kwa mara ya kwanza kabisa, labda wanaweza ka edit video za watu fulani. Sasa wale watu wana uwezo wa kuclaim. Kuna sehemu, leo hii sitawaonesha ni sehemu gani, lakini kuna sehemu ya kubonyeza ambapo mtu unaweza kulalamika kwamba video hii ina harassment, ina wabagua watu au inahamasisha biashara labda ambazo sio halali na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo video hiyo yako wataikata au wataidelete. Kosa jingine ambalo watu wanahufanya ni kwamba ni pale ambapo unarusha labda matukio fulani yenye kutishatisha, yani matukio ya kutishatisha. Watu wa YouTube wako sensitive, wakipata taarifa tu basi wanakupiga strike. Strike ni yale makosa ambayo wanahesabu. Kwa hiyo akifika idadi fulani wanaifunga channel yako, inakuwa ni hasara. Mimi ni kati ya wahanga ambao tayari channel yangu ilikuwa ni moja kubwa sana matata, ambayo ni kubwa kuliko hata hii hapa, ilifungiwa kisa tulikuwa tuna rekodi vipindi vya magonjwa mbalimbali, ni wachukua matabibu fulani. Sasa tukawa tumerusha picha fulani fulani ambazo zilikuwa zinaonesha yani athari za magonjwa fulani, mwili unakuwaje hivyo, wakanipatia maonyo na baadaye walifuta ile channel. Kumbe kuanzia hapo nikawa nimekoma, sikusanyi wala kupokea video ambavyo vinasambaa au vinatembea kwenye mitandao. Kwa hiyo hayo ndiyo makosa kadhaa ambayo wanayafanya watu wanaotaka kuanzisha channel. Kwa hiyo epuka haya makosa, epuka haya makosa. Na ili mtu aanze kulipwa pia katika channel ni lazima awe amefikisha masaa 4000, yani watching hours, yani video zako zimetazamwa kwa masaa 4000 na yani katika kipindi cha mwaka mzima huu. Lakini yale kama mwaka mzima umepita tuseme hayajafika, basi yale masaa ambayo yako tayari hayafutwi, wanaunganisha. Lakini pia unapaswa kuwa kuanzia subscribers au wale waliobonyeza kitufe hicho wafike 1000 na kuendelea. Kwa hiyo YouTube channel unapoianzisha sio mchezo, Sio kuuza sura, ni biashara. Yani tuseme ni platform ambayo inakurudishia, itakubenefit au itakuletea faida, kwa sababu unapokuwa hewani pia unatumia pesa, unatumia vifurushi. Kwa hiyo wangependa na wao baada ya kuwa umetimiza masaa 4000, video zako zimetazamwa na kumekuwa na matangazo mengi, basi wanakurudishia chochote. Huo ndio ushauri kwa wale wote wanaopenda kujifunza au wanaotaka kuanzisha channel. Epuka makosa hayo katika kuboresha YouTube channel yako. Mambo mengine ya kuongezea ni kwamba ni vizuri utafute, uwe mbunifu, ufanye vitu vyako, urekodi video zako, sio kukopi na kupaste, kwa sababu watakupatia adhabu. Basi utakapofikisha masaa 4000 ya video na kufikisha subscribers wale 1000, basi utapata email moja kwa moja. Lakini pale kwenye YouTube Studio kuna sehemu imeandikwa monetize. Utakapo monetize, yani uanze kulipwa, hapo ndio atakwambia kwamba una qualify, umetimiza masaa 4000. Yani naposema masaa 4000 ya kutazamwa ni kwamba watu kila aliyetazama video mojawapo dakika 2 imehesabiwa, dakika 3 imehesabiwa. Kwa hiyo ndio watching hours hayo. Epuka makosa hayo, na pia jitahidi kufanya video ambazo zina muonekano mzuri. Kwa mfano kama hapa unaona mwanga uko vizuri na sauti inasikika kabisa. Tafuta speaker, tafuta taa kama hizi hapa. Ukiwa na taa hizi hapa, taa kama hii hapa itakusaidia sana, inakumulika vizuri. Unaweza ukaona tofauti ninapokuwa natumia na taa au bila taa, yani muonekano wa video unakuwa tofauti na kawaida. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukaona. Kwa hiyo unaweza ukachagua muonekano wako uweje kadiri ya wewe utakavyopenda. Unaona muonekano tofauti tofauti unaboresha video yako. Lakini unaweza ukatafuta pia microphones. Microphones, tumia microphones ili uweze kusikika vizuri. Microphones, lakini uingie utumie kuna stendi kama hii hapa, stendi itakusaidia pia unaporekodi vitu vyako. Lakini pia kuna namna nyingi za kuongeza masaa, watching hours. Kwa mfano kama hii simu yangu hapa, ninaiacha siku nzima inacheza. Kwa hiyo hii ni watching hours. Yani mtu awepo asiwepo, ili mradi simu nime select vitu wanavyoita nani playlist. Kwa hiyo itacheza masaa 24 simu hii bila kuzima. Kwa hiyo inaniongezea pia masaa. Ndiyo namna ya kuongeza masaa. Yani mtu atazame asitazame video yako, basi wewe unaiacha simu yako kifurushi cha kutosha, inacheza muda wote, uwepo usiwepo, unaiacha. Unakuwa ni wazi, lazima uwe na simu mbili au tatu au tuseme. Kwa hiyo hii inakuwa ni simu ile ambayo hautembei nayo, yani unabaki nayo. Ngoja niweke mwanga uone inavyokuwa tofauti. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu wanapaswa kujifunza. Unaweza kaona muonekano ni tofauti na awali. Kwa hiyo simu hii inakuwa ni maalum, iko mezani, inakula masaa tu. Video inaweza ikawa inajirudia vile vile tu, masaa yanahesabika. Mwisho wa siku, ndani ya miezi mitatu unaweza kaanza kulipwa kama ukiwa mwaminifu wa masaa haya kweli kweli, kwamba simu yako haizimi muda wote, iko kwenye charge na ina kifurushi. Kama hapa naiacha mezani, naondoka, naendelea na shughuli zangu, inasoma tu masaa, inasoma masaa. Kwa hizi ndio mbinu pia za kuongeza masaa. Kwa hiyo mtu atazame asitazame, basi masaa yako yanahesabika. Basi nikutakie kila jema. Subscribe video hii na amini itakuwa ni ya muhimu sana kwa watu wenye kuanza kufungua channel hii, channel za YouTube Libe TZ. Subscribe.